Tuambie ambapo unafanya muziki kipindi hicho, ulibadilisha kiasi gani maisha yako?
Nimeelezea of course shule niliacha, au unaongelea katika level ipi?
Level sasa ya kufanya Innocent kufanya vitu vingine vya mtaa ukiachana na muziki, kwa sababu muziki ni biashara ya kwanza, si ndio? Je, kutengeneza vitu vingine ambavyo
Ah, nimeshakuelewa. Okay. Ah, mimi nilikuwa mjinga sana. Na sasa mimi najiongelea mimi, kwa yeyote yule ambaye anarelate na hii story na yeye atajiweka tu kwenye huu ujinga.
eh, mm,
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sikuweza kufanya chochote. The best thing niliwahi kufikiria kufanya ilikuwa kurudi chuo na kusoma.
mm,
Naweza amini, sawa, sikumaliza, mwisho wa siku hela ilikata kabisa, lakini skills ambazo nilizipata kule ni skills ambazo tulizitumia sana na makochale ku make money, kwa sababu nilikuja kuwa mwandika proposal mzuri sana, mzuri sana.
mm,
Tukakaa karibia mwaka mzima tunaandika proposal ambazo watu walikuwa wanazielewa and we would make money. Mpaka nilivyookoka na kuondoka kule na kuanza kukaa katika maisha ya wokovu, kwanza nielewe wokovu ni nini, ilibidi nijitenge na watu wote ambao kwa namna moja au nyingine niliamini kwamba hawana influence tena na mimi. Kwa sikuwahi ku make it sana au ku make it at all
mm.
kwa sababu ya ujinga. Sasa ni ujinga, umeelewa? Yeah, sasa ni ujinga, lakini sio kwa sababu nilikuwa sipati hela ambayo ningeweza kuitumia kama msingi wa kupiga mitikasi mingine,
Sawa sawa. Okay.
alafu kwa sababu ya ulevi pia.
Mm. Kwa unapiga sana tu
Mimi nilikuwa yule mtu ambaye naweza nikakaa baa nikamaliza 500,000 faster, afu sio nikaondoka nikaenda kujuta. Afu nikaondoka baada ya siku mbili nikarudi tena, kwa sababu nikiwa na hela ndogo na kunywa, nakaa kwenye baa za hela ndogo za Uswahilini, nakunywa mitungi, piga mitungi, piga bia. Nikiwa na hela nyingi, of course nitachukua taxi, nitaruka juu kwa juu. Tena nitakaa sehemu ambayo nitakuwa nakunywa baada ya bia moja 2,000 nitakuwa nakunywa tena za bia moja 7,000, bia moja na bia ile ile the same, ila location tofauti. Kwa hiyo yeah, kwa mimi nilikuwa mtu wa bata.
sababu kibunda kinaruhusu. Mm.
Mtu wa bata na nilikuwa napenda kuchill mwenyewe. Nikikaa hapa nakula bata langu nikiona da, mbona nimechoka na kutafakari mwenyewe, of course nitampigia mtu fulani atakuja na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hela yangu nyingi sana ilikuwa inateketea kwenye mitungi.
Safi sana. Project gani ambayo umefanya naye kazi nyingi sana?
Of course ni Mika na P-Funk. Mika nimefanya naye nyingi zaidi, lakini karibia wote nimewahi kufanya nao, wengine moja, wengine ngapi.
Mm.
Mika ilikuwa nyingi kwa sababu sasa nilikuwa nashinda studio tu muda wote, sasa unarekodi tu.
Mm. Mm. Ulikuwa mshikaji wako sana.
Mika wa pili ni P-Funk.
Mm. Kwenye muziki, nyimbo ambazo umewahi kufanya, ni wimbo gani ambao mpaka unaacha muziki unasema huu ni wimbo ambao nimeandika?
Sasa unajua mimi sijaacha tu muziki. Mimi nimeacha muziki kwa sababu ya new life ambayo nime experience.
Mm.
Sasa nikiwa kwenye hii new life ni kazi sana kurudi na kuanza kuchanganua vitu vya maisha niliyotoka na kusema this was the best, this was the best.
Mm.
Sijawahi kwa kweli, sijawahi. Ila kama nitaulizwa na nitapewa hiyo assignment, okay, nitarudi kwa sababu tu ya hiyo assignment, lakini si vitu ninavyofikiria.
Mm. Mm. Okay. Tuambie kuhusiana na masuala ya tuzo. Umekuwa msanii wa muda mrefu, umeshuhudia tuzo zikitolewa ndani. Ushawahi kupata tuzo?
No, mimi sijawahi kupata tuzo.
Mm.
Sasa sio kwamba na complain.
Ah, no, so complain. Tunaongelea kilichokuwepo.
Kwa kipindi kile ningeweza kucomplain.
Mm.
Kwa sasa hivi I understand, naelewa.
Kwa nini kipindi kile ungeweza kucomplain?
Kwa sababu nilikuwa sielewi.
Tunaomba utupe hicho ambacho unaelewa kwa sasa sasa.
Okay, naelewa katika mitikasi yote, mtikasi wowote ule.
Mm.
Kuna politics. Unajua siasa, watu wanajua siasa ni hii tu labda wanafanya viongozi wa siasa, wabunge, sio nini.
Mm.
Siasa iko everywhere.
Mm.
Kwenye fani ya IT kuna politics yake, kuna siasa yake.
Mm.
Kwenye biashara ya bar kuna politics zake.
Mm.
The moment unazielewa na mifumo ya siasa hiyo imekaaje, na wewe ukaclick na hiyo mifumo, that's when you win.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa hivi naelewa. Sasa hivi naelewa. Kipindi kile sielewi. Mtu wowote ambaye ananung'unika na ana complain ni mtu ambaye haelewi. Ukiona kuna mtu ana complain, trust me, haelewi.
Mm.
Hata kama anadhani anaelewa kiasi gani. Mtu ambaye anaelewa, hata kama ameonewa kiasi gani, they play cool.
The moment you understand, unaweza ukachange ile game ukaifanya proof. Una play cool, huwezi kucomplain. Ndio nikakwambia kipindi kile ninge complain, sasa hivi.
Sasa Sasa hii wakati huo unafanya muziki, ulikuwa unatoa hit juu ya hit, sawa, na ziwa zinaenda, ngoma inakaa top 10 kwenye chart kibao, almost ni miezi 6, yachukua mpaka mwaka, miaka 2, na asili upate tuzo.
Yes. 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 Mwaka, miaka miwili, yeah.
Tuongelee hiyo siasa ambayo ipo kwenye hiyo tuzo.
Ah, sasa mimi sitaki kuingia huko sana.
How come?
Nachokuambia tu kwamba kuna siasa and it's fine. It's fine kwamba wanaichezaje, namna unavyoicheza inaweza ikawa mbaya, lakini haimaanishi kwamba yeye kacheza vibaya.
Tukae nje ya hiyo game, mimi na wewe, si ndio?
Okay. Yeah.
Alafu tuiangalie kwamba da, kwa mfano kama pale tunasema ile boti kwa pale iko paki ni pabaya, kwa nini yule nahodha asisogeze mbele kidogo? Kwa sababu pengine dhoruba ikitokea hapa kwa design ilivyo na nini itapata namna fulani.
Sasa
Sasa mimi na yeye tunakaa nje sasa, tunaangalia tuzo.
okay. Iko hivi, si umeona ile boti mbaya, kwa nini tusiitoe dhoruba ikitokea kwa mbaya? Kuna mwingine anakuwa amekaa amesema ile boti imekaa vibaya na ikitokea dhoruba watu lazima wafe, na watu wakifa nitatengeneza majeneza, I'll get the money. Umeelewa? Wewe umeona tuisogeze, wewe si umeona tuisogeze. Kuna mwingine ameona money kutokea kwenye dhoruba, na unajua kwenye kila disaster kuna money, right? Hivi vitu unless unataka ku reason katika level ya kunungunika, mimi siwezi kukaa hapo.
Hatununguniki, tunaongelea kwa ajili ya kusaidia wale waliopo kwenye ile boti.
Mimi cha kuwasaidia wale kwenye boti, wale waliokuwa kwenye boti, cha kuwasaidia ni hivi, wajue katika situation zote, sio kwa muziki tu. Kuna siasa zake, kuna mifumo yake, kuna how you play. Umeelewa? Wao wasitoe tu nyimbo ikawa the best, the best and the best dunia nzima, waka expect labda watapata tuzo. Waangalie kupata tuzo mifumo yake imekaaje. Ndio maana unaweza ukatoa nyimbo isiwe the best kama yako, lakini bado nikachukua tuzo.
Okay.
Kwa hiyo wasiconcentrate. Kama kazi yako ni kutaka tuzo, sisi wengine kazi yetu ilikuwa kutengeneza the best music. Kama kazi yako ni kutaka tuzo, angalia siasa za tuzo zimekaaje, then utapata tuzo hata 800.
Udili nazo.
Yeah. Acha kukaa una complain, unamcomplainia nani? Elewa how game is played and you play if you like it. Kama unaipenda you play it. Kama upendi achana nayo.
Naona zungumziaje tuzo?
Kuhusu Tuzo kwanza muziki, unajua mimi muziki sijasikiza miaka mingi sana. Lakini muziki kwa level ambayo niliwahi kufanya na kipindi ambacho nilifanya, sasa kama nilivyokueleza, kwa sasa hivi
Hatu complain.
siwezi kuzungumzia katika level ambayo watu wengi watataka kusikia, kwa sababu mimi sasa hivi naelewa.
Aso watu wengi.
Sasa hivi naizungumzia kama ninavyozungumzia sasa hivi.
Hiyo ni Sahani anaizungumza.
Tuzo ni nzuri, zina motivate watu, na sababu ya tuzo kiukweli kabisa ni kumotivate watu, lakini tuzo pia zina mifumo yake, zina system zake, zina politics zake. Ukitaka tuzo hakikisha unajua unafanyaje upate tuzo. Ukitaka kutengeneza good music au unataka kufanya kazi nzuri, hakikisha unafanya. Mimi naweza nikaongea hapo tu. Naweza nikaongelea hivyo.
Inakutosha.
Yeah.
Safi. Kwenye dakika ya kwanza sekunde 0 tulisema hiyo kwenye Badman. Kama ningekuwa mimi nisingekuwa na ushikaji na mimi. Yani ile mpaka ile baki kuwa ni tungo tata na ambaye anaweza kutunyoshea pale ni wewe.
Ah, ile tungo ni
Na kuna tafsiri mbili ambazo
zimekuja.
zimekuwepo pale, hasa sehemu tofauti tofauti ukipita. Ya kwanza wanasema kwamba kutokana na jina kuwa lina sound vibaya la D Knob, kwamba ni wanatafsiri kama kinundu kichafu, sio D Knob hivyo, kwamba kuna namna ambavyo ina sound na watu wanavyoielewa.
Okay.
Kwa hiyo wanaamini kwamba huyu mwamba alisema kama ingekuwa ni kutaka ushikaji, mimi mwenyewe nisingekuwa na ushikaji na mimi, kwamba kwa tabia jinsi zilivyo za bwana D Knob asingetaka ushikaji na mtu ambaye ana tabia kama alizonazo yeye. Hiyo ya kwanza. Lakini ikaonekana kama vile una bifu sana marehemu Mangwea kwa sababu alikuwa anatumia AK ya mimi,
Oh.
kwamba usingetaka ushikaji na mimi kwa maana ya kumtaja marehemu Mangwea japokuwa hukuinyoosha hivyo. Kwa hiyo ikabaki hapo na utata huo. Sasa leo una nafasi sisi
Nafikiri hiyo ya Ngwea tu crash.
Kwa sababu kati ya watu ambao waliwahi kuwa washikaji zangu jamaa, he was the best. Kati ya watu ambao tuliclick nao vizuri sana walikuwa, na hatukufanya, maybe tungefanya baadaye, lakini tulikuwa tuna hang muda mrefu sana.
Lakini kubahatika kufanya naye ngoma eh? Sawa.
Kwa hiyo ya Ngwea sio maana yake.
Tuiache. Tafsiri sahihi ya mstari huo ni nini?
Alafu sidhani kama kuna mtu angeweza kuwa na beef na Ngwea. Unajua that guy was cool.
Tutarudi kwa marehemu Mangwea.
Okay, tuachane na hizo habari.
Turudi kwanza.
Tuachane na hizo habari. Huu mstari ulikuwa unamaanisha hivi, mimi ni mtu mbaya kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe najiogopa. Ipo simple tu kama hivyo. Ulikuwa unamaanisha kwamba mimi ni mbaya sana na kama mimi ningepewa chance kuwa mshikaji na mimi ningekataa. That's how bad I am.
Na ubaya wako wewe ulikuwa unazungumzia kwenye nini hasa?
Nilikuwa nauzungumzia kwenye mitikasi tu yote. Mitikasi yote. Mitikasi tu yote. Chochote kile. Chochote tu.
Ulikuwa ni mbaya. Yeah, okay.
Lakini pia ilikuwa moja la mstari wa kujigamba kwa watu ambao wanajiona wao wabaya, kwamba mimi ni mbaya kiasi kwamba hata mimi mwenyewe I don't want me.
B, tuambie kitu ambacho watu wengi hawafahamu kuhusu wewe na ungependa sana watu wakifahamu.
Sasa mimi sijui haya maswali ya kisanii sana. Mimi sio msanii
Lolote, anything kuhusu D, kuhusu Innocent Sahani.
ya kisanii. Mimi sina chochote cha kuambia watu zaidi tu kwamba mwamba wa mwamba na mwamba na mwamba ni Yesu peke yake. Umeelewa? And he's the best.
Familia ipo nyumbani, sio?
Familia niko na watoto wawili.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Yeah.
Mke mmoja.
Kwa umeona siwaelezei watu vitu kwa kufahamu, kwa umeamua nipeleke au si?
Tunataka kufahamu tu, lakini hongera sana.
Okay, na mke na watoto wawili. Yeah.
Mama nani vile?
Sasa huko sitaki kwenda. Yeah, huko sitaki kwenda.
Basi tunasema tu mama nani. Kwa hiyo watoto wetu ni nani na nani?
Unajua najaribu kuangalia sababu ya kwenda huko. Sababu ya kwenda huko. Sioni kama iko poa.
Kwa tujielekezwe.
Unajua kila kitu kuna sababu kwa nini hichi kitu kipo. So sitaki kwenda huko.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuliacha muziki, tulikuwa tunafanya vitu vingine. Shughuli ambazo kwa sasa zinatupa riziki ni zipi?
Chochote kile. Unajua mimi nafanya chochote. Mimi siwezi kusema like mimi sio like mjenzi, mimi sasa hivi najenga. Eh? Umeelewa? Of course nafanya chochote kile ambacho naweza kufanya. Afu mambo huwa yanaenda.
Tuambie kuhusu Most Wanted.
Mitaani Most Wanted. Oh, hiyo ilikuwa nickname ambayo nilikuwa nayo kwenye music, lakini baadaye niliona ni nzuri sana. Nikaisajili kwa ajili ya kuifanya kwa kampuni, kwa sababu nilivyosoma pia moja ya masomo niliyosomea ni masuala ya project planning. Umeelewa project planning? Kwa hiyo nikaitengeneza ile sio tu kufanya masuala ya music, lakini igo deep zaidi. Like kuandaa events na kana nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo Mitaani Most Wanted ilikuwa hapo.
Na tunataka tufahamu kwamba hii Most Wanted, Mtaani Most Wanted bado ipo
Ezi ni kwamba bado inafanya kazi?
au inafanya kazi au uliamua kuiua kwa sababu nayo ilitokana na zao la muziki?
No, no. Tangu nimeokoka hii sijaigusa. Sio tu kwa sababu ilitoka na zao la muziki, ni kwa sababu sasa nilivyookoka, kama nilivyokuambia, nimeingia floor fulani vya juu, afu nimekutana na mitikasi mingine.
Tofauti sana.
Nilikuwa floor fulani ya chini, afu nimeingia floor fulani hivi ya juu, nimekutana na mitikasi mingine. Kwa hiyo Mitaani Most Wanted bado imebaki floor ya chini.
Ya chini.
Sijawahi kuichungulia, sijawahi kusema wewe njoo.
Kama sana. Hii ni Bongo Project. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu kwa jina hilo hilo la Bongo Project, lakini pia kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter ama X, Snapchat, TikTok na kwingineko kote, jina ni moja tu, bongo_project. Lakini pia unaweza kunifuata mimi mwenyewe kupitia Instagram page yangu ambayo ni bavuga_jr. Kwa upande wa kaka mkubwa Innocent Sahani maarufu kama Dino, yeye hana haya masuala ya mitandao, tutabaki kumpata huku huku, anatumia njia ile ile bana, njoo tutapatana huku huku.
Humo. Na sisemi kwamba sina kwamba sitoingia. Ikitokea nikaingia pia ni sawa.
Sisi tuna ile, so sisi, yani wewe bado uko na ile rule yako ya kusema kwenda pale kuna sababu. Kwa ukipata sababu ya kwenda kwenye mitandao utaenda.
I will.
Brother, kuna kitu ambacho nataka kufahamu kwenye wakati unafanya muziki, mambo mengi yakuwa yakitokea.
Okay. Okay.
Nataka kufahamu kuhusu kudhulumiwa pengine na mapromota huko ambako ulikuwa unaenda kufanya mashow.
Mimi sijawahi kudhulumiwa.
Ulikuwa unapewa chako kabisa ndo unaenda kupiga show ama mapromota?
Yeah, nilikuwa nalipwa, lakini hata kama sijalipwa, sio kwa nini. Unajua mimi nilikuwa nashangaa watu wanaposema tumedhulumiwa, nilikuwa sielewi yani. Mtu unadhulumiwaje? Nilikuwa sielewi. Mimi labda kitu ambacho naweza nikaongelea labda kulipwa hela ndogo, lakini ile hela ndo nalipwa ndogo, sio kwamba nimedhulumiwa. It's the money nilio negotiate.
Sawa sawa.
Kuna muda nilikuwa na negotiate hela ndogo sana, lakini kwa sababu ya uhitaji niliokuwa nao. Okay. Lakini huwezi kusema mtu amekuibia.
Umedhulumiwa.
Amekuibia vipi na wakati amekwambia nitakulipa laki? Na ukasema yes, na wewe muda ule ulikuwa unataka kunywa pombe, huna hela. Ukachukua laki ukaenda kuperform, afu ukarudi ukasema mapromota wanadhulumu sana, amekudhulumu vipi?
Okay.
Sasa sisemi kwamba mapromota au wadau wa mziki katika level katika upande huo wa kupromote na everything walikuwa wadhulumu. Siwezi kusema kwamba hawakudhulumu, kwa sababu kama watu wamesema waliwahi kudhulumiwa, maana yake waliwahi kufanyiwa hivyo. Mimi sikuwahi kufanyiwa hivyo.
Sawa.
Kuna siku tulienda Moshi, tulikuwa na show pale na alikuwepo marehemu Langa.
Kileo. RIP.
Yes, marehemu Langa. Lakini tumekaa pale, tulikuwa bado hatujalipwa. Nikaangalia yale mazingira, of course tumekaa mazingira fresh na nini, tunasubiria show usiku wake. Nikaangalia yale mazingira, nikamchukua mshikaji wangu, rafiki yangu ambaye nilienda naye. Nikaenda mpaka kwa yule jamaa alitoka kwenye ile hoteli. Sababu ametoka kwenye hoteli vizuri, unakuwa treated vizuri, you know, it's nice. Nini, mmewekewa magari pale, you can go to town, dereva anakupeleka anakurudisha.
Kila kitu pale.
Nikamfuata yule promoter nikamwambia sikiliza. Nikamwambia sikiliza. Nakudai bei gani? Akaniambia dola 200. I think ilikuwa dola 200. Nikamwambia sikiliza, kuna issue inabidi ni solve sasa hivi. Nisipo solve sasa hivi nitashindwa kufanya show vizuri. Jamaa amekaa, sasa hapa hela naitoa vipi? Na pia nikamwambia basi sawa, mimi ngoja nifanye niondoke kwanza, nikasolve hiyo issue. Nikipata hiyo hela maana naweza nikaisolve sasa hivi, nikaituma, nikamgea mtu na nini. Kwa hiyo hela si yangu, naomba nipe. Jamaa kule akashuka akahangaika kwa sababu alikuwa hana hela pale. Akaniletea ile hela akanigea. Aliponigea nikaambia, nikaingia hoteli nilikuwa nimekaa mapokezi, nikaambia sasa chumba changu kimelipiwa. Jamaa akaniambia hakijalipiwa bado. Nikaambia okay, kimekuwa booked kwa jina gani? Akaangalia Innocent Sahani D Knob. Ndio wewe? Nikamwambia okay sawa, nikaondoka. Nilipoondoka nikamchukua mshikaji wangu, nikamwambia sasa hapa kuna hatihati ya kudhulumiwa. Nikamwambia sikiliza, hapa tukae mpaka muda wa show. Chukua begi lako, chukua vitu vyako vyote toa. Tukavitoa tukavipeleka, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Alex, alikuwa anasoma Moshi pale. Tukavichukua tukavipeleka hosteli, akakaa navyo, tukarudi. Kwa tukakaa tu kwenye show. Na kweli ilipofika muda wa show, watu hawakuingia kama hivyo ilivyotarajiwa. Na yule jamaa alitegemea kwamba watu wakiingia ndo tutapata hela aanze kulipa watu, akalipia hoteli. Kwa akaana hela yule jamaa. Umeelewa? Kwa hiyo muda ule show ulivyoisha, mimi nilitoka tu moja kwa moja tukaingia kwenye gari letu. Tukaondoka, tukaenda maklabu huko kulewa, sio maisha ya kipindi kile. Kesho yake tukaingia kwenye gari tukaanza kurudi Dar. Sasa kesho yake tukawa tunawasiliana na Langa, tukakuta Langa akawa ameshikwa na polisi kwa sababu cha kwanza anadaiwa hoteli.
Da.
Alafu cha pili jamaa hajamlipa, alafu jamaa hana hela ya kumlipa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hizo instincts.
Msana akaachiwa.
Nilikuwa na hizo instincts, ndio maana sikuwahi kufika eneo promoter alinidhulumu. Sikuwahi kufika eneo. Tulikuwa tuna negotiate vizuri, nachukua changu hata kama kidogo, lakini tukifika eneo nilikuwa na uwezo wa kukaa tu, nikala mitungi yangu afu nikakuangalia afu nikajua huyu leo usiku ananisumbua. Afu naanza kusolve na wewe sasa hivi katika level ambayo wewe huwezi kuafford, like me going away. Lazima utanigea hela. Kwa hiyo sikuwahi kufikia hizo eneo, sikuwahi.
Hongera sana kwa kuwa na flow kali. Enzi hizo wanafanya huo muziki. Wamesifia sana watu wengi yuko kwenye machapisho mbalimbali kwamba miongoni mwa rapa ambaye alikuwa na uwezo wa kuflow Kiswahili kizuri, Kiingereza kizuri.
kwa biti yoyote ile ambayo unaweza ukampatia. Ni moja kati ya talent kubwa ambayo umejaliwa, ukiachilia mbali uandishi.
Yeah, shukuru Mungu.
Wewe ni mkubwa sana kiumri, kikaria ya muziki pia. Sasa hivi kuna wadogo zako wengi
Wanafanya music au maisha?
wanafanya muziki ili watengenezee maisha mengine.
Okay. Kwa hiyo tunaongelea music now.
Yes, tuongelea muziki.
Okay.
Katika ukubwa huu ambao uko nao, una chochote cha kuwashauri hawa wadogo zako pengine?
Katika ukubwa wote kwanza ambao ninao, mimi naomba nirudishe utukufu kwa Bwana mkubwa.
Nilijua hiyo.
Utukufu wote uende kwa Yesu. Namshukuru sana. Nakaga muda mwingine nakaga nyumbani, natafakari tu maisha yangu, afu natafakari vitu ambavyo Mungu amenionyesha. Kuna vitu vingine vya zamani lakini Mungu alinionyesha jinsi gani alinitoa. Kuna mitikasi niliwahi kupitia zamani. Kuna siku no, hiyo issue labda baadaye.
Na unaweza ukashare na sisi.
Kuna mitikasi kadhaa niliwahi kupitia yani kabisa kwenye muziki, kwenye nini. Kuna siku nilikuwa nimezubaa tu nimekaa hivi, afu Mungu akanionyesha, afu alinionyesha alivyonitoa. Huwa muda mwingine nakuwa nakaa katika hizo moment, huwa nakuwa yani nakuwa na bubu, yani nasema
Enzi hizo kipitiana na kina Mudi.
umeelewa? Sasa katika swala hilo la kuwashauri watu, of course mimi siwezi kuwa na ushauri ambao labda wao watapenda, kwa sababu cha kwanza watu wakiingia kwenye music, ushauri wa wasifanye music ni ushauri ambao hawataki kusikia. Hata kama ni the best ushauri. Ushauri kwamba usifanye music. Mimi nakumbuka niliwahi kufuatwa na washikaji wengi tu Kiwalani au somewhere, wananifuataga, bwana bro, sasa hivi tunaomba moment na wewe tuongee. Bwana nataka nianze muziki, lakini mimi nasoma na nimemaliza, nimeanza kazi, sasa naomba nijue niingie muziki mazima au niache kazi, unajua? Umeelewa? Na uweze amini sawa sawa na hilo swali lilivyo la kijinga sana. Lakini uweze amini nikiwaambia pause muziki, wengi wanaanza kucrash.
Unakosana nao.
Na mimi najua muziki ni roho fulani hivi, kuibwaga hivi hivi ni kazi sana. Umeelewa? Lakini mimi ninachowaambia ni kwamba kwenye music, yani seriously kabisa. Labda mimi nitaongea sasa ya mambo kiroho. Ninaposema kwenye music hamna future kihivyo, yani hamna future tukaipata ni hapa hapa na inaishia hapa hapa. Yani huwezi hata kuiprolong. Yani watu watasema huyu jamaa anatuambia nini, anatuletea ulokole sasa hivi, you understand? Lakini eneo ambalo mimi ningependa kuliongea ni eneo ambalo liko positive sana, liko positive sana. Ni kwamba hamna mtu ambaye akubaliani na mimi. Na kusema hamna, sio kwamba hamna, labda watakuwa wachache. Katika mia anaweza kuwa pamoja wawili, kwamba of course kuna life ya hapa kwenye hii physical world, dunia ya mwili. Lakini baada ya hii kuna life nyingine katika spiritual world ambayo tunaenda baadaye. Nitakuwa mjinga sana, mjinga mpumbavu sana kama nitatumia nguvu nyingi sana kutengeneza life kwa ajili ya hii physical world ambayo kiukweli sio muda mrefu, sio muda mrefu. Popote pale ulipo, hata kama utapewa miaka 30 from now, sio muda mrefu utaiacha. Utakuwa mjinga sana. Kwa hiyo mimi hicho nachoachia, chochote unachokitafakari katika career zao za muziki or whatever it is, ni hichi.
Okay.
Utakuwa mjinga na mpumbavu na uliye feli mazima kama investment yako tukaifanya hapa itaishia hapa. Utakuwa the biggest loser. Hicho.
Tunaomba utubariki kwa kufunga kipindi chetu siku ya leo.
Okay. Bwana Yesu tunakushukuru kwa maana umeanza pamoja na sisi na sasa hivi tunamaliza tukiwa pamoja nawe. Ukaangalia watumishi wako wa Bongo Project kwa maana wametugea nafasi. Yes, wametugea nafasi kutumia hii platform waliokuwa nayo kwa ajili ya kusema habari zako. Ndicho ambacho nilichokusihi na ndicho ambacho nilichokuomba Mungu wangu. Damu yako ya agano jipya tunanyunyiza juu yao na juu ya kazi wanazozifanya. Na hichi kipindi kwa kwenda kukitumia kwa ajili ya kuwabariki watu. Kuna mtu hata mmoja, kuna mtu hata mmoja popote pale alipo, inawezekana ndicho unamtafuta. Ndio unamtafuta katika kipindi chako popote alipo, awe katika miamba, katika miti, popote alipo, huyo huyo mmoja. Kwa sababu Yesu amesema hivi, akiwa na kondoo hata 100 afu kuna mmoja amepotea, anaweza akawaacha 99 akamfuata yule mmoja. Ndio maana akakwambia kitu cha msalaba ni cha kipekee, cha kipekee kabisa. Kwa hiyo yule mmoja anaweza akanatafuta kupitia kipindi hichi hichi, yule mmoja tu. Mimi namuomba Mungu amfuate na asiache kumpa hiyo neema. Wakiwa 5, 6, 7, 8, 9, 10, Bwana Yesu tunakushukuru. Na hayo yote tunaacha kwenye mikono yako na damu yako. Palipo kwa safe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu, tunapokea tunasema amen.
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 Nashukuru sana brother kwa kuweza kuja, lakini sisi akifika hapa mgeni kwa tunamkabidhi zawadi yetu. Ni ndogo lakini tunaomba uipokee. Hiyo ni t-shirt pia kama ambavyo sisi tuko nazo.
T-shirt. Oh.
Kwa hiyo tunaomba tupokelee zawadi yetu kwako. Hatuna kikubwa, tumejaliwa hii.
Si mnajua mjanigia mimi.
Tumempa Bwana Yesu.
Mmemgia Bwana Yesu. So yani ningekuwa mimi wewe ningesema Bwana Yesu tunaikabidhi kwako.
Sisi tunashukuru Bwana Yesu, zawadi hii ya Bongo Project tumeikabidhi kwako.
Okay. Unatamani Yesu, kwa sababu Yesu anapoiangalia ataona moyo, ataona moyo, ataona moyo wa hii project yenu, ataona moyo wa hii kampuni yenu.
Yeah.
Hicho ndio ulichokisema, hicho ndio ulichokifanya. Basi kapati kuwa hivyo kama wewe ulivyofanya.
Amin.
Amen.
Shukrani sana kwa kutusikiliza, shukrani kwa kutupokelea maombi yetu na kuweza kufika.
Amen.
Imekuwa siku ya baraka pia.
Kabisa, baraka sana.